Nyumba ni kali jamani, nyumba kali sana. Bonge la eneo, nyumba hii hapa. Hii huku mbele ni frame tayari imeshakamilika kama tunavyoona. Nyumba hii hapa, nyumba nzuri sana sana, ili geti dogo. Nyumba yetu hii hapa, nyumba kali mno. Upande wa geti na hiyo sasa ni ile eneo unaliona ilivyokuwa kubwa, bonge la eneo. Nyumba hii hapa, nyumba kali mno hiyo hapa. Sawa, ili lote eneo letu, kuna kibaraza na mbele, ili lote eneo jamani, pakali mno. Unaona ile eneo lote, ile eneo letu, nyumba hili, nyumba ndo kama hili. Matenki ya maji tena ameshawekwa. Yes, kuna kisima kabisa hapa cha maji, kuna kisima cha maji. Yaani hapa ni kisima kabisa kimechimbwa maji masaa 24, kisima cha maji. Hivi ni apartment vya nje, hivi apartment ambavyo vipo tayari na kuna watu kabisa wanakaa hivi vya nje. Yes, nyumba yetu hili hapa, nyumba kali mno. Yes, unaona bonge la jumba, bonge la jumba. Baba vipi tena? Ngoja nifungulie. Chapu babu. Rekodi. Hii hapa pando sehemu ya jiko. Yes, huku ni store. Na tukitoka hapa nyumba tayari ishakamilika, hii ni dining. Yes, hii ndio dining yetu. Nyumba hii hapa kama unavyoiona, bonge la sebule, kuna mlango kutokea huku. Naona nyumba hii hapa, nyumba moja kali sana, kali mno. Nyumba vitatu. Hii pia ni kama store, no public toilet. Hii ni public. Tunakuja master bedroom hii hapa. Hii ndo master kubwa kabisa, bonge la master. Kutoka hapo kwenye master unakuja hapa bedroom, sehemu ya kuweka kabati, unakuja choo. Yes. Babu, unakuja master nyingine ya pili hii hapa. Hiyo ndo master ya pili. Master ziko mbili na chumba kimoja cha kawaida na master. Sasa nyumba ni kali, nyumba ni kali mno. Imeshakamilika, ni rangi tu, umeme umeshaingia, kisima cha maji, matenki ya maji, kila kitu kimeshaingia.